Toka tulivyofika hapa kituoni tumeyapata matunda mbalimbali ya elimu kama vile mafeneshi, maembe pamoja na mapera. Toba! Hivi nyie kweli akili zimepinduka au mnatufanyia kusudi?
Hilo ndo swali la pili. Tunajibu nini hapo mjomba? Zimepinduka au?
Ndiyo zimepinduka ticha. Wacheni ujinga nyie matwantwa. Hilo si swali la pili. Nauliza akili zenu zi wapi?
Yahe, akili zetu zi katika futa.
Hivi mwajua kwamba mwantia hasira? Hivi mmekuja kufanya mtihani au mwaja kunichezesha? Kwani wewe unatakaje mjomba? Kama unataka tucheze tucheze. Au unasemaje Kitundu? Shega. Kwanza mie hapa mwenzenu na upwiru. Weye bwana mdogo weye, tuheshimiane. Hilo komwe kapipi kifua sasa hivi nalitia ulimi. Unajiamini homeboy? Kama unajiamini mjomba, Kitundu, funga goli niache nicheze naye.
Shega chizi upwiru. Kwa hiyo niende nikafunge mlango kwa nje au vipi?
Thubutu, wacheni uboya nyie. Swali la kwanza lishapita, tunaendelea na swali la pili. Swali la pili ni hili hapa. Polisi walikamata wezi wanne na kuwapakiza kwenye gari. Katika harakati za kuwapeleka kituo cha polisi, mmoja akaruka nje. Kwenye gari kumebaki wezi wangapi?
Saikolojia hiyo mjomba.
We nawe jamaa, kichwa chako bakuli mpinchuko kweli kweli. Hizo sio saikolojia, hesabu za mafumbo hizo.
Ah, kumbe mi nikajua labda saikolojia. Vipi nikuachie unalichapa hilo?
Hapana, zamu yako sasa hivi lichape.
Mjomba, nimesahau umeuliza kwamba kinyesi cha nyumbu ukichanganya na mizizi ya mgomba.
Weye, si hivyo. Sijauliza utumbo huo mie. Narudia swali, nisikilize kwa makini we kiparangoto mwenye kichwa mbejuko kama pilipili hoho. Nimeuliza hivi, kama gari la polisi limepakiza wezi wanne, mmoja akaruka nje, hilo gari litabaki wezi wangapi?
Mjomba, huyo aliyeruka nje huyo, ho, kashajimentula kizazi tayari.
Achana na aliyeruka nje, nimekuuliza kwenye gari watabaki wezi wangapi?
Aliyeruka kamentuka kizazi huyo.
Wasemaje wewe?
Aliyeruka vinyanyamshenzi hana.
Shasha mjomba, aliyetoa jibu Kitundu, lakini unaniangalia mimi shana. Saikolojia yangu ya kidiplomasia inaonyesha kabisa kwamba we hapo umelimind futa. Kweli sio kweli? Yaani mi hata sielewi nkujibu nini, maana nyie mwantevyenga kweli kweli, vipulumundu msokuwa na akili timamu nyie. Swali la pili hili lishapita, twende kwenye swali la tatu.
Mapumziko hamna.
Mapumziko hakuna, tuendelea na swali la tatu.
Haya shega, tupe hilo swali la tatu. Mjomba anaongea kama amefyatika chupa ya konyagi kwenye kishundu. Si aendelee na swali la tatu au vipi mjomba?
Alete tu la tatu tumalize. Ticha, lete la tatu tumalize. Kanga, Rubeta na Omali katika majambo ambayo siyapendi mie mtu anige ninavyoongea. Sitaki.
Si hapa tunataka. Eti si ndio chizi upwiru?
Ndiyo, mwenzako anaikazia kidogo. Sisi hapa tunataka. Mwanivuruga akili, niacheni. Nauliza swali la mwisho, na hilo swali la mwisho likiisha mnarudi selo. Matokeo yatakuja baadaye. Haya, swali la mwisho lasema, katika mchezo wa kombolela unaohusisha vijana wanne, wawili wa kike, wawili wa kiume, walienda kujificha vichakani. Baada ya dakika 5 wakarudi wawili wa kike na wa kiume. Ni vijana wangapi ambao bado hawajarudi?
Kutokana na digrii yangu mimi ya darasa la 4, hao waliobaki vichakani wanatevengana.
Wasemaje?
Waliobaki vichakani wanalana futa.
Toba halala, toka nzaliwe mie sijapata kuona mabwabwa machelepunga kama nyie. Hasa hasa we bwana mwenye upara we. We hakili yazitia wapi?
Hilo swali la ngapi tena? We mjomba ujue unatuchanganya. Maswali si yameisha.
Si swali hilo we Shaulini, na kuuliza akili zako yazitia wapi?
Nazitia katika kishundu. Eti si ndio hivyo Shemtoi, au nimekosea?
Umekosea Kitundu, hujaelewa swali. Anamaanisha kwamba akili zako wewe, yani degree, umejitia katika nini?
Akili zangu mimi hapa sijui akili zangu, au niulize upara wangu.
Kweli leo ndo nimeamini, si kila mwenye upara ana akili timamu. Mengine mtofyeko mashufuria ya kande kama huyu bwana. Sasa we Kitundu, unataka kuuliza upara, unazungumza huo.
Kwa hiyo unatakaje Hamida?
Kunyangishi nani Hamida?
Wewe hapo Shemtoi, we Hamida tu kwangu.
Chizi Upwiru, umeyakushanya Kitundu, yanataka tucheze.
Ucheze na nani we fala? Wewe wewe usinipige ujue.
Ngoja nikuonyeshe mimi. Wacheni ujinga nye mabwana, mpo darasani hapa.
Sasa tena ne uwi.
Bikachala, njoo wenzako watu wana kizazi huku.
Vipi kamanda?
Sasa tunafanyeje kamanda? Maana watu wenyewe ndo kama unavyoona wamevurugwa. Upwiru sio upwiru, yani upwipwitulo pwichu pwichu kabisa. Mi hata sielewi cha kufanya. Sasa Bikachala, mi ndo naelewa. Mi mwenyewe sielewi cha kufanya, nifanye nini? Wale mabwana ilibaki kidogo tu leo niwatolee futa. Kidogo nitoe bomba live bila chenga. Niwamwagie lazi tuwachanganikiwe zaidi. Tena nafikiri yule bwana mwenye upara, sidhani kama hakili zikichwani. Yule hakili kazifyatika kishunduni. Yani wote wale. Yule chizi Upwiru unamuonaje? Hadi leo mi namuogopa, sitaki hata kumsogelea. Sasa hivi mwenyewe naishi kwa mashaka hapa. Sidhani kama nipo salama. Atakuwa amenipaka vijidudu. Sasa tufanya nini? Maana mtihani wenyewe ndio hivyo tena wamefeli. Tulitaka wafaulu mtihani tuwaruhusu waondoke. Lakini mtihani wamefeli. Wamejibu takataka, utumbo, kinyesi tupu. We kamanda, hapana, tufosi jambo hapa. Tufosi jambo? Jambo gani? Tufosi jambo la kuwatoa wale mabwana hapa selo. La sivyo watatukondesha. Sasa wale pale si wamepigana, wamefyodogana vya kutosha, wametevyengana huko darasani. Nadhani sasa hivi watakuwa maadui, hawaongei. Sasa sisi tuwapelekee matokeo ya mtihani, tuwaambie wamefaulu, wanatakiwa kuondoka. Safi, ilo wazo nzuri Bikachala. Wale mabwana saizi wamekuwa maadui, hawaongei. Mwanzoni walikuwa wanashauriana, mmoja akisema twabaki, wote wasema twabaki. Sasa twende sasa hivi tuwapelekee matokeo, tuwaambie kwamba nyie mmefaulu mtihani, mwatakiwa kuondoka. Kweli kabisa afande, na hii kazi naomba uniachie mimi kwa sababu imekuwa rahisi sana. Najua wale sasa hivi kila mtu ana mawazo yake, hakuna mtu atakayefuata mawazo ya mwenzie. Naenda kuwapa matokeo, nawaambia wamefaulu, waondoke. Sasa hivi watamientula vishundu, wanaondoka. Anko, mjomba Kitundu, naongea na wewe.
Shobo mjomba, sitaki shobo. Mimi sio mjomba yako. Unakumbuka ulivyonitevyenga mkofi darasani? Tuachane mjomba, kila mtu hapa na ratiba zake.
Ashira mjomba, ashira zile zilikuwa ashira tu. Naomba unisamee mwanangu, tofauti zetu zitafanya hawa mabwana watupelekeshe hapa shero. Tusimame imara, tuache tofauti. Sisi ni kitu kimoja, wote sisi ni machizi.
Tatizo yapo Shemtoi, unajifanya sana bondia, unajua kuuchapa mkono. Mi mwenyewe naujua ujue. Pale nimekwambia tu kwa uzuri kwamba oya mjomba, we hapo Hamida tu kwangu. Ingetakiwa na wewe unirudishie tu kwamba we hapo pia Hamida unanitefeka mkofi. Sasa na mimi ningeamua kurudishia mkofi pale, ujue ningekuvunja kipembe mnato na kuonea huruma dogo ujue.
Ankoe, shega, sharuti, mi hapa najua kabisa nimekukosea, naomba unisamee. Shemtoi na Kitundu kitu kimoja, hatuwezi kugombana, au vipi mjomba?
Shega, japo umenitofyeka mkofi hadi sasa hivi bado linauma, lakini hakuna namna. Mimi na wewe ni kitu kimoja.
Na kauli mbiu yetu ndo ile ile, tumepapenda.
Hatuondoki hapa na mtihani tumejibu matope, miksa kinyesi cha nyumbu mwenye upwiru.
Narudia tena, tumepapenda.
Hatuondoki hapa na mtihani tumejibu matope, miksa kinyesi cha nyumbu mwenye upwiru.
Kijiti kijiti.
Ai mama.
Kakishikashika kimemchoma kijiti. Ai kijiti kijiti.
Kimemfyodoga. Ai mama.
Kakishikashika kimemchoma kijiti. Hi, wamepatana? Mbona wanaimba wanapiga story? Mambo mchumba, umelimishi futa eh? Futa la UTI nilimisi mimi Bikachala. Labda mi hapa niwe fala. Nyie mlikuwa maadui, mmepigana darasani. Imekuwaje sasa mnaimba wimbo mmoja? Mnanichezea akili eh? Nimeleta matokeo. Mmefaulu mtihani, mnatakiwa kuondoka.
Mama, ai ai mama. Huyo aliyesaisha mtihani atakuwa ni chizi mwenzetu eh?
Wewe mwenye kichwa kama kichupa cha ugoro, usiniulize maswali kama hayo mimi. Nishawaambia mmefaulu mtihani, chekenweni vishundu muondoke. Shasha, kwanza unatupaje matokeo ya mtihani upo nje? Ingia ndani tucheze.
Chizi Upwiru kashasema, mimi sina pingamizi. Kama kweli matokeo unayaamini, ingia ndani utuonyeshe document.
ili tufunge geti kwa nje sisi wenzako.
We, naijua hiyo. Sasa hivi nalitunza we.
Unalitunza eh? Kitundu, kamata mbunye toilete ndani.
Abe,
Shega.
Jaribu kunisogelea nikunusishe kwapa.
Sasa we Bikachala unanitisha mimi kunusa kwapa? Nishawahi kunusa hadi shuzi la mtama mimi.
Sasa leo nadhani ndio siku yangu ya kuonyesha matilio ya depo. Haiwezekani watoto wadogo nyie mnichezeshe. Mimi Bikachala nimeluka gwaride, kamanda mzoefu. Sasa leo nitawaonyesha. Shafi, Kitundu, mfungulie geti aingie ndani nicheze naye. Nyo, ndani siingii. Kama kucheza toke nje tuchezee huku huku.
Sasa Bikachala, tatizo liko wapi? We hapo umesema kwamba unataka utuonyeshe matilio ya depo. Sisi tupo tayari, tumeaccept challenge. Ingia ndani sasa tucheze.
Ingia ndani tucheze. Sitaki, alafu msinilazimishe. Au mnataka nitie mayowe ili nimuite kamanda mwingine aje hapa tuwachezeshe virungu?
Shega tu, tia mayowe au nikusaidie? Kamanda, njoo huku, sisi hapa tuna upwiru.
Hivi wewe unajua uchizi umezidi? Yaani wewe umepitiliza. Upwiru sio upwiru, yani pwintu pwintu, hutulii kabisa. Huyu aliyekunyoa upara amekupatia na kichwa chako hicho mbinuko kama panado za Kenya.
Wewe sura yako ilivyopalantuka umeiona kama kitabu cha mkoloni. Alafu tunapoteza muda tu mbele yako. Shemtoi ni mdake.
Mdake.
Nauliza ni mdake.
Mdake. Usiniguse na mwaga lazi. Na Saula sasa hivi hapa ni mwage lazi. Muwe machizi zaidi.
We Hamdala we, acha kujichanganya. Ushawahi kumuona wapi chizi anachizika zaidi? Si tushavurugwa wenzako tayari.
Hilo jina la Hamdala nilishalikataa toka kitambo, halafu bado unaendelea kuniita. We Kitundu, nitakuchafua. Usinitolee macho, nitakuchafua.
Dula tu we kwangu, nichafue. Hamdala huyo.
Hamdala kichwa wazi, kichwa mchongoko kama kilivyo cha kwako. Kitundu jemedali.
Yes.
Anatucheleweshea muda huyo. Mdake ingisha ndani.
Mdake mie na penya.
Anapenya.
Mkinshika mi fala.
Wewe shimama.
Shega na ngai, katorosha futa yule.
Katorosha futa wakati wewe umeshindwa kumdhibiti. Bwabwa kweli we. Muda wote nakwambia kamata mbunyeto ile ingie ndani, unaitazama tu.
Ushaanza kunikadiria tayari. Alafu wewe Shemtoi unaniona mimi hapa kama nyoka eh?
Na kuona kama nyoka kivipi?
Unanituma sana mjomba. Kwani unanichukuliaje we Hamida?
Jina hilo Kitundu, umesahau darasani eh?
Usinikumbushe machungu dogo. Ushanitevenga mkofi kule nikatulia. We Hamida tu mtoto mdogo. Hami tu kwangu we Hamida.
Unanichekesha. Mimi na wewe Hamida ni nani? Uloshindwa kumuingiza ndani Bikachala ili mimi nicheze naye? Wewe ndo Hamida.
Wewe mwenye komo unaichekacheka, unatoa sauti za ndege kama umefyatika chupa ya konyagi kwenye kishundu. Wewe ndo Hamida.
Kaka kaka, mjomba unanipandisha hasira.
Acha zipande tu. We bwana, unanihitaji mi Hamida? Hivi unavyonitizama we Shemtoi, mi nafanana na Hamida kweli? Kama unabisha, tucheze game. Tuchukuane hapa twende katika uwanja wa mpira, kati kati ya mashabiki. Halafu tunawaambia jamani, tutazameni sisi vijana wawili, Kipalangoto na huyu Shemtoi. Nani anafanana na Hamida? Wasipo kushobokea wewe, mimi uniite fala. We hapo umefanana copyright na Hamida. Sasa mi Hamida gani mimi mwenye uchebe?
Uchebe sio swala mjomba. Kwani we hapa ushawahi kuona wapi Hamida na masharubu ya mkunjo kama ya kwangu?
Na wewe ushawahi kumuona wapi Hamida mwenye upara kama wa kwangu?
Nitafutie Hamida chizi upwiru kama mimi.
Hamida chizi upwiru hayupo, lakini Hamida mwenye komwe kama la kwako yupo pale jirani yetu.
Hamida Cheushimangala pia kama wewe yupo.
Kwani shida iko wapi mjomba? Hapa hapa tu tucheze game. Mimi na wewe tutoe sauti ya Jaiva. Nianze mimi nitoe sauti ya Jaiva, halafu na wewe utoe sauti ya Jaiva. Tuone nani mwenye sauti ya kidume na nani Hamida. Naanza.
Awe. Awe, mtoto kaniona kati imependeza. Jaiva, sikia chupa hiyo. Toa sauti kama hiyo eh.
Mbona unanitolea macho kama bundi mwenye upwiru? Chapa hiyo ya Jaiva kama nilivyoichapa mimi. Hapa ndo itajulikana sasa. Mi na wewe nani Hamida?
Naichapa hiyo, nishikilizie. Awe. Awe. Mtoto kaniona kati imependeza. Ungeniona kati imependeza. Nimedondosha kitu.
Hamna kitu hapo nimekwambia. We Hamida tu mtoto mdogo.
Usije ukachana kitalo hicho, unakaza sauti, si wenzako tunaliachia tu. Awe. Hujui.
Hiyo challenge ya kiboya hapa, ili tuone nani kidume, tufungiwe geti kwa nje. Toka, alafu tufungie mimi na wewe geti kwa nje.
Kivipi? Yaani mimi nitoke nje, halafu niwafungie geti mimi na wewe ndani, si ndio?
Sasa hujaelewa kipi hapa? Toka nje, tufungie geti kwa nje mimi na wewe ili tucheze.
Oh, we ndio bwabwa, huna akili. Hivi mimi nikitoka nje nikafunga geti kwa nje, humu ndani wanabaki nani na nani?
Tunabaki mimi na wewe. Yamenishinda kamanda. Tulitegemea kwamba watakuwa maadui, lakini kilichotokea ni kwamba nimewakuta wanaimba wimbo wa Mbosso ule kijiti hicho hicho kijiti amekishikashika kimemtiofyeka kijiti. Nimewakuta wanaimba huo huo wimbo, tena wanaimba kwa bashasha. Nikasema sasa hawa mbona wamepatana haraka haraka hivi, au walikuwa wanatuchezesha? Wameikataa ile lizati niliyowapelekea, wamesema kwamba wao wamefeli mtihani, hawawezi kuondoka hapa. Toba Maulana, hawa mabwana mbona watuchezesha? Mbona watuchezesha namna hiyo? Hawa mabwana watutie vyenga. Sasa twafanya nini Bikachala? Mimi hata sielewi tunafanya nini kamanda. Na kule mi siwezi kurudi selo kwa sababu wale watu saizi wamechachamaa. Hivi nimewakimbia, nimetoka mbio. Walikuwa wanataka waniingize selo mule wafunge geti kwa nje tena. Nikasema we, yalonikuta mwanzo sitaki yanitokee. Nalitunza we. Kwa hiyo umelitunza? Ndiyo, safari hii nimefanikiwa kulitunza japo kwa mbinde. Bikachala, mimi nimepata wazo. Wale mabwana inavyoonekana si machizi wale, ila wataka kutuendesha tu. Sasa mie nataka nikamtafute mtaalamu wa mambo ya ushauri aje wafanyie counseling. Wale mabwana wakifanyiwa counseling watakuwa sawa. Kwanza hiyo counseling ndio kitu gani? Sijui counseling. Mami mwenzako kizungu kimepitia kwenye masikio kikatokea huko chini kwenye kishundu. Sielewi hata moja. Counseling Bikachala ni ushauri. Sasa huyu bwana mtaalamu mi namjua, jirani yetu pale nyumbani. Huyo bwana ni mtaalamu gwiji katika masuala ya ushauri. Mtu kama si kichaa sana kama hawa mabwana hawa. Hawa sio vichaa sana hawa waliopitiliza. Hawa wanajielewa, ila tu wataka kututevyenga. Sasa huyo bwana akikutana nao atawashauri hawa watakaa sawa. Atawaweza? Maana hawa wenzako wamepitiliza kichaa, kimekuwa sio upwiru, upwiru gani? Pwipwiru kabisa, hawaeleweki. Atawaweza, yule ni mtaalamu. Ngoja mie nikamuite. Nimepiga mahesabu nikagundua kwamba ukifunga geti kwa nje nabaki peke yangu humu shero. Kwa hiyo mwanangu, tofauti zetu sio kitu mjomba, sisi ni kitu kimoja. Kijiti kijiti. Ai kijiti.
Kimemtofyeka. Kimemtofyeka.
Nani kijiti?
Kimemtofyeka.
Hey, nyie mabwabwa, wacheni kelele. Aje mmoja mmoja huko ofisini. Sio kihivyo mjomba, kuna ishu gani? Mabwana, kwani hamjui? Leo ni birthday ya Bikachala, aje mmoja mmoja alishwe keki.
Ah, kumbe tunakuja. Shemtoi, nianze mimi au wewe?
We ndo mkubwa Kitundu, anza tu mjomba. Ili kama ni swala la kulambishwa dole, nitajua tu ukirudi hapa, maana utakuwa na macho mekundu.
Hivi Bikachala mke wangu, kwa hiyo umegoma kabisa kurudi nyumbani tukae pamoja kitako ili tuyamalize yale matukio. Ina maana wewe hapo umeshangilia, si ndio? Na kuuliza umeshangilia ulivyofyodogwa na yule bwana mdogo? Imeniuma ujue.
Nasoro, naomba usinifokee kwa sababu umeondoka hapa mwenyewe na hasira zako, huku mdomo umeubejua. Sasa mimi ningefanya nini?
Hivi wewe hapo Bikachala, ina maana mimi umeniona bwabwa kiasi gani? Unaniambia kabisa eti nikusubiri nje dakika 5 umalizie miti ya vyengo. Hivi wewe hapo umeniona mimi fala?
Mimi sikukwambia hivyo Nasoro. Nilikwambia unisubiri dakika 5 nivae nguo, wewe ukawa unang'ang'ania eti toka ukavalie nje. Yaani mimi nikavalie nguo nje? Haiwezekani. Ndio maana nilikuacha tu. Umebutuka, umeondoka. Je, si umerudi mwenyewe? Kuliacha futa kuweza, umerudi tu mwenyewe.
Mimi sijarudi kwa sababu nimelimaindi futa. Wapi mimi wewe? Mimi nimekuja kukuchana. We Bikachala, sio kwamba yule bwana kakutia vyenga kinguvu. Unaonekana we mwenyewe umeielewa show.
Usinikele Nasoro, sijaelewa show ya mtu mimi.
Kama hujaelewa kwa nini ulikuwa unammentulia kiuno?
Wewe usinivuruge, hebu toka nje kwanza.
Bikachala, nimevaa shati la chuichui mke wangu. Shati ambalo unasemaga kwamba mimi nikivaa tu na kuchanganya kisaikolojia.
Mimi naitwa Joseph Kamara, ni mshauri mbobezi. Nimeitwa hapa ili kuja kuzungumza nanyi. Je, upo tayari kunisikiliza? Shega tu mjomba. Hivi unafahamu kwamba wewe ni mtu muhimu sana kwenye familia yako? Unafahamu kwamba wewe unafanana copyright na Bikachala? Wewe ndiye hauna kufananisha. Hapana, mi sio Bikachala. Acha uboya Bikachala. Nimeambiwa niingie humu ndani leo birthday yako nilishe keki. Hapana, hawajakuweka wazi tu. Mi nimeitwa hapa nikushauri. Mi sio Bikachala wewe. Sasa mjomba, kama keki ya kunisha leo humu ndani hamna, nacheza na wewe. Umefunga goli.
Oya we jomba, ujue acha uboya wako. Ukiachilia mbali kazi yangu ya ushauri, mimi nacheza kung fu. Nitakubejua meno ya sebleni sasa hivi hapa.
Mamu cheupe unantisha. We Mariamu cheupe unantisha. Mimi mwenzako pia, ukiachilia mbali kazi yangu ya upara. Kazi ya upara? Kwani upara huu una kazi? Haya, hivyo hivyo, ukiachilia mbali kazi yangu ya upara, mi hapa pia nacheza yope.
Bado sijakuelewa vizuri mjomba. Umenihitaji hapo?
We Misa Misondo eh. Sasa we anko, kwani hayo masikio yako umeyafyatika kwenye kishundu? Hujanisikia nilivyokuita? Wewe mamu tu, Mariamu cheupe, mamu mrembo.
Oya we chizi we, nisikilize nikwambie kitu kimoja. Nakupa onyo mara ya mwisho. Mimi sio Mariamu. Usiniite majina ya kike mjomba, mi wa kiume. Alafu nishakuelekeza, nacheza kung fu. Usitake nianze kumilintiuka hapa nikutofyoe kiuno.
Sasa mjomba, mimi chengu chizi nimevurugwa eh? Lakini kisaikolojia najitambua. Sawa? Yaani kutokana na digrii yangu ya darasa la 4, mimi sijapata wahi kuona Black America ndevu mbili kipara ngoto kutishwa na bwana mweupe kama wewe. Ndio maana nakwambia wewe ni mamu tu kwangu, wala haunitishi. Na katika swala la kucheza, mi mwenyewe pia nacheza mjomba, nacheza yope.
Unacheza nini?
Nacheza yope, ndio maana nikakuuliza mjomba, je, umefunga goli ili nianze kucheza na wewe mjomba? Maana mimi mwenzako hapa nimevurugwa upwipwi chupwilu pwilu kabisa, sielewi.
Unataka kunitafuna? Wewe, nimelitunza hili. Alafu mimi nina familia inanitegemea mjomba.
Aha, kama umelitunza mjomba, basi ulikuwa unanitunzia mimi. Lazima nilitie vyenge leo.
Labda sio mimi professional mshauri. Yaani mimi unifungie mlango kwa ndani? Sijafunga mlango. Hapa nipo standby kukimbia. Kwanza hawa mabwana, kwa nini wamenidanganya? Oh, nakuja kufanya ushauri kwa watu ambao wanajielewa. Sitatumia nguvu, watu wenyewe ndio hawa. We mjomba, mimi nacheza kung fu, nikurukie.
Nirukie mjomba, shega tu. Kumbe goli hujafunga eh. Hapa leo hatoki mtu, ngoja nikaroki na kufuli.
Oya we jamaa, hebu acha utani ujue. Linaenda kufunga kweli mlango. We kamanda!
Naam, vipi?
Njoni huku tayari kishaumana huku.
Ushamaliza kumshauri huyo bwabwa?
We afande we.
Kwani vipi kiongozi?
Changamkeni jamaa, nafunga mlango kwa ndani huyu.
Kiongozi mshauri.
Wapi kashavurugwa. Anataka kunila kiboga.
We bwana we mshauri.
Sitaki, nimelitunza ili ujue.
La na sumaka. Unakwenda wapi we bwabwa? Mbona unaleta dharau kwa professional mkubwa kama huyo?
Ha, kwani huyu ni professional?
Haujui. Kwa hiyo hata ile suti ya kiofisa hujaiona we mjalana.
Kwani ile ndio suti ya kiofisa? Mbona mimi nimeona kama imefanana copyright na yale makoti ya dancers wa misomisondo.
We bwana kweli sokomoko. Kichwa mpilintulo kama kidonge cha utia isugu. Hebu rudi pale upewe ushauri.
Hapana, Bikachala amekataa kunilisha keki ya birthday. Siwezi kurudi tena pale.
Bikachala ni nani?
Si huyo bwana alokaa hapo kwenye kiti. Kwani kile kijola wewe ukioni?
Mimi nimevaa kijola? Ha, manina walai. We kamanda, kwa hiyo mmeniita mimi nije nidhalilike huku, si ndio? Na si hivyo tu, huyo bwana ananiita mimi Mariamu Cheupe. Kweli?
Ha, mame huyu. Mimi nimemuita Mariamu Cheupe saa ngapi? Oya we mjomba, mimi nimekuita Mariamu Cheupe saa ngapi? Usinigombanishe na mkubwa wangu wa kituo. Nikafukuzwa hapa. Mimi sina sehemu ya kwenda. Nimepapenda, sitaki kuondoka. Halafu kama umeshindwa kunishauri, kaa kimya kuliko kunigombanisha na watu wangu wa karibu. Unanisoma mjomba?
I have a bachelor in profession of counseling. Usinifanye mimi bwabwa. Najielewa, najitambua.
Umeniita Mariam Cheupe, nimekusikia kwa masikio yangu mawili. I have a bachelor in profession of mitevyengo. Mi mwenyewe nina digrii mjomba, usinichukulie poa. Kula leki, wenye digrii wamekwisha sasa. Digrii ikae kwenye kidonge hicho. Hiki kichwa wewe. Oho. Kichwa kiko wapi? Kichwa kama kidonge cha Azuma. Mariam Cheupe wewe. Mamu. Kamanda, umeona sasa? Nadhani umesikia mwenyewe kwa masikio yako mawili. Ananiita mimi Mariam Cheupe.
Kitundu, hebu kuwa na heshima. Kaa hapo chini ushauriwe. Haya shega, nifungie mlango kwa nje.
Kamanda, usithubutu kufunga mlango kwa nje. Huyu bwana na mambo ya hovyo. Kwanza ondoka naye, mimi nimeshindwa kumshauri. Siwezi kwa kweli.
Mimi hapa sitoki, nina hamu ya kushauriwa. Mimi mwenzenu nina hamu ya kushauriwa. Kamanda, niache ndani na huyu bwana, nifungie mlango kwa nje nishauriwe.
Kamanda, mimi hii kazi imenishinda, nitawarudishia kiasi chenu cha pesa. Zingatia usalama wangu.
Usijali mheshimiwa, usalama upo tena 100%. Na kuhakikishia, kama huyu bwana amekushinda, ngoja nikamlete ule mwingine Shemtoi. We Kitundu, tangulia twende selo. Tena ole wako wende ukamwambie Shemtoi kinachoendelea. Ukifika pale mwambie umekula keki. Umenielewa? Usinitazame usoni, sema umekula keki.
Nimekula keki.
Usinifuatishe mie sauti yangu, ongea kwa sauti yako kwamba umekula keki.
Nimekula keki. Bikachala, mke wangu, unakumbuka zamani uliniambia kwamba nikivaa hili shati la chuichui unavurugwa kisaikolojia. Kama ulikuwa huna upweli unakuwa nao. Sasa imekuwaje leo?
Hiyo ilikuwaga zamani na soro, saizi umechoka, vimebaki visharubu tu kama umelambishwa oili chafu. Kumbe ndio maana ulikuwa unammentulia yule bwana kiuno. Umenchoka Bikachala, si ndio? Usinikumbushe yale machungu na soro, niache. Mimi mwenzako tayari nishapakazwa vidudu vya UTI sugu.
Shemtoi mwenzako nimekula keki.
We Kitundu, ni kweli unayoyashema kwamba umekula keki? Mbona macho mekundu?
Red eyes, au tuseme Bikachala alizidisha pilipili kwenye keki.
Keki gani hiyo inatiwa pilipili? Nipe shili ya kambi mjomba, au amekutevyenga? Kama amekutevyenga mi huko shiendi.
Hapana, hakuna hata mitevyengo. Wanatoa ushauri wa keki. Ngoja nikusanue tu mjomba. Kuna bwana huko Chemba anajiita mshauri professional, eti kwamba wamemleta huyo atushauri sisi tuache uchizi. Sasa mimi nimewashangaa, unajua, ilibaki kidogo tu nimtevyenge. Wewe unatuambiaje sisi uje utushauri wakati sisi wenyewe tunaweza kujishauri? Tuna akili. Mimi nina degree, hawezi kunishauri mtu kama yule bwana. Sasa eti wameniambia nije nikuite na wewe uende Chemba ukashauriwe. Mpango wangu uko hivi, ukiingia Chemba tu mi nafunga mlango kwa nje. Unaionaje hiyo mjomba?
Shafi, hiyo imekaa vizuri Kitundu. Twende nikacheze naye. Halafu mwimwenzako hapa futa linachapa kwenye suruali.
Ila kuwa makini Shemtoi, usije ukatevyengwa wewe. Kwa sababu yule jamaa licha ya kuwa ni mweupe, lakini anaonekana ni mbavu limeshiba. Anakula sana ugali wa muogo na nyanya chungu yule.
We Kitundu, tangu lini chizi upwiru akaogopa mtu? We twende ukanifungie goli kwa nje. Mimi nimekwambia nipo shikangaga. Twende zetu.
Ushaanza kujisifu hivyo Hamida.
Jina hilo Kitundu litafanya siku moja nije nikumintule kizazi. Mimi mwenzako nishavurugwa. Hamida bibi yako sio mimi.
Sasa Shemtoi unanitisha. We Hamida tu kwangu, Hami. We Hami. Na sio Hamida tu, Hamida Mitevyengo.
Matikiti kudondoka, matikiti kudondokea, kichwa chake kama nyoka, hivyo chunga utazoea.
Mama, sasa unamaanisha nini we Shemtoi?
Kichwa hicho Kitundu hakina hata tofauti na matikiti kudondoka, matikiti kudondokea, kichwa kama birika la kuuzia kahawa.
Ota tena ne, unasemaje Shemtoi?
Mashikio umeweka wapi? Naichapa tena. Kichwa chako wewe Kitundu kama kitunza mbegu cha ng'ombe dume.
Kichwa changu mimi Kitundu kama kitunza mbegu cha ng'ombe dume. Kitunza mbegu cha ng'ombe dume ndo kitu gani hicho Shemtoi?
Akili yako inaendana na mbinuko wa kichwa chako. Sasa kama bado hujanielewa, ngoja nikupe makavu live. Kitunza mbegu ni vinyanyamshenji vya ng'ombe.
Ah, toba.
Ina maana Shemtoi, kichwa changu mimi unakifananisha na futa, si ndio?
Kichwa kama kishundu cha farasi mwenye upwiru.
We, Hamida unanitaka?
Kelele za chura mwenye upara hazimnyimi tembo kunywa maji. Kama kweli unajiamini, funga geti kwa nje, ingia ndani tucheze.
Ucheze na nani Hamida wewe? Nenda kapewe ushauri huko. Mi mwenzako sina haraka na wewe. Ipo siku utajaa tu kwenye 18 zangu.
Mimi huko shiendi, nishagaili. Nataka unishauri wewe Kitundu, kamu inshaidi. Mbona unanitolea macho? Njoo ndani mjomba unishauri.
Sasa mimi nikushauri nini Shemtoi? Sina ushauri wa kukupa, labda tu mimi nikupe labda elimu ya kisaikolojia moja kidogo tu kwa umbali, kabla sijaingia huko ndani, wala sihitaji kuingia. Hapa hapa nilipo nje nakwambia tu Shemtoi we hapo eh. Acha huo ufala wako.
Ehe, hiyo hiyo elimu ya kisaikolojia ya kusema kwamba mimi niache huu ufala wangu. Ingia huku ndani unishauri mjomba, ndo nitaelewa vizuri.
We, naijua hiyo. Ushauri mwingine labda wanyongeza tu mimi nikupe huku huku nikiwa nje. Sihitaji kuingia ndani. We nakujua mfyatuaji we. Mimi nikupe ushauri wa nyongeza kwamba we hapo we Hamida tu.
Shafi, kumbe una ushauri mwingi wa kutosha. Sasa siingie ndani mjomba, unaogopa nini? Mi Hamida ndiyo nimekubali ushauri wa pili. Njoo basi umalizie watatu, wa nne, wa tano ili mambo yakae sawa.
Usinilazimishe, nishakwambia huko ndani mimi siingii. Au unabisha nipilintule cha mnene hapa getini? Mimi siingii huko ndani, we toka nje ukashauriwe huko bwana. Yupo kule professional mshauri. Kwa nini usiende ukashauriwe? Unanitaka mimi? Unalitaka we? We, nimelitunza ili we.
Sasa mimi nakwambiaje? Hapa ndani utaingia tu. Kitundu, mkamate huyo Kitundu aje ndani.
We bwabwa kweli. Yaani hapa ndo nimegundua wewe Shemtoi, akili umezifyatika kwenye kishundu. Yaani mimi Kitundu tena, nimkamate Kitundu aje ndani kivipi?
Maswali mengi mimi sitaki. Kamata mtu ingiza ndani.
We, napenya we.
Unapenya? We Kitundu, twende basi ukanifungie mlango kwa nje kwa professional mshauri.
Uniache mjomba we, sitaki. Achana na mimi. Bikachala mke wangu, mimi naondoka. Lakini wape taarifa vijana machizi kwamba wameshanivuruga, wamenivurugia ndoa yangu. Kwa hiyo mimi popote nitakapowakuta, wallahi nabejua mtu kizazi.
Sio shida zangu hizo, wala si jukumu langu mie mwenzako. Kama unataka kuwabejua kizazi, mtakutana huko huko kitaa. Kwanza tunahangaika kuwatoa hapa, si wenyewe tushawachoka.
Mnahangaika kuwatoa wapi? Uongo mtupu, wakati unaonekana kabisa baby face usoni mwako, taswira kwamba umelimaindi futa la yule bwana mdogo Shemtoi. Inawezekana vipi kumfukuza hapa?
Nasoro, nishakwambia hizo stori mimi sizitaki. Sizitaki, unanikumbusha machungu. Tena uondoke hapa, usije ukanijazia nzi. Hata kama nawataka, si mimi nimelimaindi futa, si mimi. Wewe inakuhusu nini? Kwanza futa langu mimi mwenzako nalitunza siku hizi. Nalitunza we.
Unalitunza kweli Bikachala?
Ndiyo nalitunza, kwani unaonaje?
Ah, wapi lishate vyengwa hilo.
Nasoro, usiendelee kunikera. Ondoka.
Niondoke wapi?
Toka nje.
We niache we.
Unanitaka?
Ana mimi mwenzako sina hata upwiru, achana na mimi.
We Kitundu.
Abe?
Tayari ushafunga goli kwa nje.
Tayari nishaloki mjomba.
Shafi. Shasha bwana mkubwa, nimekuja unishauri, lakini hapa leo hutoki.
Sitoki, sitoki kivipi yani labda?
Cheupe, kwani hawajakushimulia stori zangu? Mimi naitwa Shemtoi aka Chizi Upwiru. Hawajakushimulia hata kidogo kweli?
Hebu kwanza tuanzie hapo hapo. Tuheshimiane kijana. Nadhani jina langu nimejitambulisha, unalijua. Siitwi Cheupe.
Cheupe, unataka kuntisha mimi Chizi Upwiru? Mimi sikuogopi, na hapa leo lazima tucheze. We Kitundu, goli umefunga kiukamilifu hapo shega.
Abe, nakusikia. Nishafunga mjomba, na nimefunga
Mjomba, leo hapa hatoki mtu hadi kieleweke. Mimi mwenzako nimevurugwa, chombo inachapa kwenye suruali.
Inachapa kwenye suruali, si ndio? Ndio unaniambia mimi eh? Hivi unanifahamu vizuri mimi ni nani? Hawajakuelekeza, mimi nacheza kwa mfuu. Leo hapa mimi nakwambia utatoka una meno yote ya sebuleni. Sasa leo hiyo si inachapaga kwenye suruali, leo itachapa kwenye nondo leo.
Nichape kwenye nondo wakati futa lipo. Labda sio mimi Chizi Upwiru. Hembu nishikilize mjomba, kwani hawa hawajakuelekeza kwamba Where is my degree located? Akili zangu mimi mwenzako zipo kwenye futa.
Sasa nyie vijana nadhani si wa kupewa ushauri tena. Natakiwa kupewa kipigo kitakatifu. Sasa leo nakubejua kizazi live bila chenga. Na hii rumu sina kamera. Kwa hiyo wasimamizi wako wataona namna ninavyokuchezesha kindumbwe kindumbwe. Na kuahidi leo utatoka hapa kizazi huna. Kamata hiyo.
Kaka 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 kunyangishi. Mame, we Kitundu.
Abe, nimesikia hiyo mjomba, umechapa kwenye utamu eh.
Kwenye utamu wapi jamaa kachachuka?
Jamaa kachachuka.
We fungua mlango.
Mimi nimefunga huku na kufuli.
Fungua.
Funguo nimeimeza.
Kitundu, fungua mlango mjomba.
Abe, wewe kwani hujanisikia? Mimi nishakwambia kwamba funguo nimeimeza.
Hata tena. Fungua Kitundu.
Funguo nimemeza we Shemtoi.
Sasa unameza vipi funguo we Kitundu? Huyu mwenzako huku tayari akili zishamia kwenye viganja. Ananitofyola makofi kama hana akili timamu.
Sasa si umtevyenge?
Kizazi sina tena mwenzako.
Mtevyenge mjomba.
Sina kizazi mie. Anko, shikamo.
Ah, usinichanganye sasa. Kama umekuwa adui yangu, kuwa adui yangu tu moja kwa moja. Unaanza kunisalimia salimia. Kwanza umenizidi umri brother. We ni mkubwa tu kwangu mimi. Kwanza tangu lini Chizi Upwiru akaanza kumsalimia Cheupe? Mimi si Cheupe brother, umesema.
Mimi Shemtoi nikuite cheupe wewe? Hapana, haiwezekani. Sija kuita hivyo mjomba. Wewe huwezi kuwa cheupe Black America. We ni mnyanyi ndo wewe.
Unajikosha eh? Nilishawaelekeza toka mwanzo kwamba mimi nacheza kung fu, msinichukulie poa. Mkaniona mimi bwabwa, si ndio? Mkanichukulia mimi ile maandazi andazi au vipi? Mnaniita mimi mamu Cheupe. Mimi hapa, si ndio? Sasa leo hapa utoki, ushayavagaa mjomba. Tutacheza humu ndani. Wewe si ulikuwa unataka tucheze? Tutacheza. Usinitolee macho sasa. We mimi si umeniita mamu Cheupe? Alafu ulikuwa unataka tucheze? Tuendelee kucheza mjomba. Tucheze.
Kaka hota tena ni ui. We Kitundu, fanya utaratibu mlango ufunguke huo.
Abe, funguo sina, cheza mjomba.
Nicheze kwenye vinyanya mshenzi.
Ndiyo.
We huyu jamaa sio wa kucheza naye tena, fungua goli huko.
We niache mimi mwenzako, funguo nishaichapa dozi huku tena.
Mjomba, familia. Sisi tusiwe na tofauti. Watoto wa mama mmoja tumekutana tena. Watoto wa mama mmoja tumekutana tena.
Acha shobo, mimi sina undugu na wewe. Kwanza wewe Chizi Upwiru unakuwaje na undugu na mamu Cheupe? Mimi si mamu Cheupe tu kwako, si ndio?
Hapana, we si mamu cheupe. Mamu cheupe uwe wewe. Professional mshauri, una baya. Black America wetu, handsome boy.
Au sio?
Jamani, mmemuona wapi? Mmemuona? Hana baya. Huyu hapa hana baya. Unishamee tu mjomba bure. Wewe huna shula hata ya kimamu cheupe. Wewe ni Black America mweupe.
Hakuna cha Black America mweupe hapa wala nini. Nyie mshaniita mimi mamu Cheupe, nimekubali. Sasa nataka nione hapa mimi na wewe nani mamu Cheupe?
Mimi nimekubali mjomba, mimi nitakuwa Mariam cheupe.
Sisi kimilio mjomba.
We kelele we Kitundu, umeshindwa kunifungulia mlango. Mi nishawekwa kwenye kizingiti huku. Mjomba, mi nimekubali, japo sidhani kama kuna mamu cheupe mweusi mwenye komwe kama mimi.
Kwa hiyo wewe hapo unataka kusema kwamba mimi ndio mmeniona nimefanana na mamu Cheupe, si ndio?
Hapana, huna shura hiyo. Shura yako ya kikamanda sana blaza. Appreciate. We ni mnyama mkali. Ham, ham, simba unang'ata. Mimi hapa ndo nimefanana copyright na mamu cheupe. Tazama komwe hilo. Tazama visharubu hivi. Copyright mamu cheupe. Mamu cheupe mweusi.
Mjomba, unapoteza muda wako bure kujipa sifa ambazo huna. We tuendelee kucheza tu hapa, ushayavagaa.
Sina sifa hata nikijibentura hivi. Si umeona mwenyewe. Mimi mamu cheupe tu mjomba. Anko, kama ni mchongo feli ambao nilitaka nikuletee, naomba unishamee. Nishamee ndugu yako. Sikujua kwamba nitakutana na mbavu katili kama wewe Black America. Naomba uniruhusu tu niende zangu shelo. Hata huo ushauri tena basi.
Hapana, we Chizi Upwiru si ulikuwa unataka kunitevyenga? Nitevyenge sasa mimi hapa.
Mjomba, mimi hapa mwenzako sina hata upwiro. Kitundu!
Nipo.
Kiwashe mjomba, kiwashe hadi kieleweke. Mbona shega?
Huyu anatakiwa atoke hapa, kizazi hana huyu.
Toba, halala. CCTV kamera zaonyesha kabisa live bila chenga. Shemtoi achezea kipigo. Tayari kashaya vagaa huko. Mshauri kachacharuka. Masheta amempanda, anapeleka moto wa kufa mtu. Sasa hii itakuwaje? Atamtoa kizazi huyu. Ngoja niende nikaamue ugomvi huu. Au nisubiri dakika 5 ili nione huu mchezo waisha vipi. Lakini kwa mibwengulo hii inayoendelea, Shemtoi atatoka hapa kizazi hana. Ngoja niende nikawaamulie.
Ah, nina walai. Mashetani yangu ashanipanda kichwani. Yaani hadi hapa utoki mjomba.
Mama, mjomba, unaonaje tufungue mlango alafu nimuingize huyu Kitundu naye nifunge mlango kwa nje umchezeshe kipigo. Unaionaje hiyo kama ushauri tu?
Hivi kumbe wewe hapo bwabwa eh? Nimchezeshe Kitundu wakati wewe hapo bado hatujamalizana. Hebu kamata hiyo.
Kaka Kitundu we, vunja goli. Kumbe jamaa na masheta huyu. We chizi vipi? Yaani kumbe upo hapa mlangoni umesimama tu. Husikii sauti hizo mwenzako Shemtoi achezea kipigo. Kwa nini usiingie ndani ukaamulie? Naongea na wewe kipalangoto, mwenye kichwa kama sabuni ya rungu.
Sabuni ya rungu, rungu denti.
We chengu, hebu fungua mlango huo, twende tukamue ugomvi. Mwenzako atofelewa kizazi huko.
Ah, kufungua mlango tu mjomba. Mbona shega? Natoka muda Shemtoi anatia kelele hapa. Anko, nifungulie mlango, lakini nashindwa. Mchawi funguo kaka.
Mchawi funguo kivipi? Funguo si ilikuwepo hapo mlangoni, umeipeleka wapi?
Nimechapa dozi.
We chizi, unajua mie sikuelewi. Unamaanisha nini kusema umeichapa dozi?
Mimi bwana, mimi tulipanga njama na Shemtoi kwamba akiingia humo ndani nifunge mlango kwa nje. Sasa mimi ili kuvunja bendi zaidi nikaamua kuichapa dozi, nimeimeza funguo.
Toba! Kwa hiyo we bwana, funguo umeigeuza azuma. Usinitolee mi macho we bwana. Funguo umeigeuza dozi ya UTI, umeifanya azuma.
Ndiyo, nimeigeuza azuma kuifanya dozi ya UTI sugu ili huyo bwana Shemtoi asitoke humo ndani amchezeshe professional mshauri.
Kweli nimeamini weye kichwa mtofye mtofyole kabisa. Huna hata moja kichwani. Wakati wasikia kabisa sauti ya Shemtoi ati ya kelele kwamba hahitaji msaada, halafu yeye wasema eti kwamba wamkomoa professional mshauri. Wapi? Shemtoi ndo atufuliwa kizazi huko we.
Ah, wapi we unantega, unanileta kati. Wapi we Shemtoi chizi upwilu, tangu lini atufuliwe kizazi na mtoto mweupe kama yule mamu cheupe yule Mariamu tu? Acha wacheze. Shemtoi anashangilia, sio kwamba anatia kelele anahitaji msaada, anashangilia michapo.
Hata tena ni toba. We Kitundu.
Unasikia vitu hivyo? Kashaichapa kwenye utamu hapo.
Hata kashanipiga pachini.
Unasikia chombo hiyo? Chupa umeisikia? Shemtoi analaza mtu chini huko leo. Ndio mkome kutuletea washauri weupe. Sisi wenzenu tunaona kama ni Ashura tu, wanatuchanganya kisaikolojia. Shemtoi, washa moto baba.
Akili zako hazihifadhiwi kichwani, zinahifadhiwa huko chini kwenye kishundu. Huna hata moja kichwani we. Hebu isikie vizuri hiyo sauti.
Kwa hiyo Kitundu umegoma kunifungulia mlango.
Waisikia? Huyo ni Shemtoi huyo atia kelele. We mshauri we. Mshauri kiongozi, hapa nimekuja.
Yes. Nimekupata fande. Nipe dakika 5 nimalizane naye huyu.
Sawa. Dakika 5 nyingi nyie ujue. Atanipindisha kizazi huyu. Hata tena. Hata tena ne. Inatosha profesa. Umesikia vitu hivyo? Shemtoi achezea huko. Hebu pisha nivunje mlango.
Ah, hapana bado. Acha wacheze.
Wacheze nini weye, wataumizana. We mshauri we.
Yes afande, nimekupata. Nisubiri dakika 5 kwanza. Malizane naye huyu.
Hata tena. Toba.
Alafu ataingia huyo naye ili nimfyatue.
Oi.
Anasemaje huyo bwabwa? Ananitaka na mimi niingie humo ndani, si ndio?
Ndiyo, ataka uingie humo ndani ukashauriwe. Ukapate ushauri wa mwisho. We itakuwa ni raundi ya pili hii, si ndio?
We unanitaka? Yaani mimi naisikia kabisa milio. Mtu anafyodogwa kizazi, naisikia milio ya Shemtoi. Anatia vyengwa huko, sauti za ndege kabisa. Jamani nifungulieni mlango. Alafu na mimi nataka niingie ndani. Labda mimi hapa niwe fala mjomba.
Lana sumaka. Sasa mbona sikuelewi? Wewe si ndio ulikuwa unasema kwamba Shemtoi amshikisha mtu adabu huko? Saizi wasema kwamba hutaki kuingia. Ingia nawe ukashauriwe.
Wewe umesema kwamba mnamweza huyo mshauri. Ingia ndani.
Singi, labda mi hapa niwe fala. Anko, mimi najua kila kitu kinachoendelea huko ndani. Nafahamu fika kwamba Shemtoi anabejuliwa kizazi huko. Na mimi hapa nilikuwa namkazia tu huyo dogo ili mradi afya dogo kizazi akili ikae sawa, kwa sababu kanapenda kujisifu sana. Oh, mimi Shemtoi sijui chizi upwiru natisha. Haya sasa katishe mbele ya mshauri. Ndio maana nikaamua nimeze funguo ili kanyooshwe vizuri. Alafu nawe unaniambia niingie ndani. Uko ndani mimi siingii. Eti nikapate ushauri raundi ya pili. Ushauri gani wa kimakumaku?
Sasa nipishe tuvunje mlango. Huyo mwenzako atolewa kizazi huko kweli. Mshauri, inatosha.
Naam kamanda. Namalizia.
Yaani sikia.
Kamanda, nakupata vizuri. Namalizia mishindo hapa. Andaa mazingira, Kitundu naye aingie ndani nimpatie dozi.
Kwani saa hizi mwafanya nini?
Nampa ushauri, namalizia kumshauri huyu bwana.
Ka kunyangishi walai. Ananishauri wapi huyu mwenzenu? Ananichapa makofi. Ananitevyenga mikofi huko nyie.
Ah, unataka kutoboa siri ya kambi eh? Unataka Kitundu ili asiingie humu ndani naye ni mshauri kama wewe. Hebu ongea kwa sauti, waambie unapewa ushauri na saa unashauriwa.
Napewa ushauri na shaa wa makofi. Nashauriwa, natevyengwa mikofi live bila chenga.
Ah, unajifanya kichwa ngumu eh? Ngoja nikulainishe fuvu mwenzako. Pokea hiyo.
Hata tena ni.
Umesikia bomba hii? Alafu bado unaniambia mimi niingie humo ndani. Mimi najitaka mjomba.
Kitundu njoo zamu yako.
Unasemaje we?
Ingia ndani ushauriwe.
Hivi unadhani mimi sisikii midundo hiyo? Nikiingia huko mi fala labda.
Mshauri, inatosha, inatosha bwana, zamu ya Kitundu. Kitundu naye ataka kuingia ndani ashauriwe.
Anataka nini? Hapana, we mdanganye tu bwabwaluka kwamba anataka aje ashauriwe, mimi sijakubali. Upara wangu bado haujanishauri. Hadi uzungumze huu upara kwamba Kitundu we ingia ndani ukashauriwe mjomba, ndo nitaingia huko.
Ngoja niko la mwisho.
Kamanda, fungua, nishamalizana nalo.
Funguo kashaimeza huyu. Sabufa funguo kashaimeza. Angalieni hapo kwenye drawer ya meza kuna funguo nyingine. Fungueni atoke huyo. Angalau ngoja atoke apumzike, uingie wewe bwana. Huyo mwenzako kashachezea sana huko. Zamu yako mjomba, kipala chaenda kuwaka moto hicho. Usiniangalie na kichwa chako mbinuko hicho kama mbegu ya ubuyu. Katika siku ambazo nimekumaindi mjomba Kitundu ni leo. Kweli unashindwa kunishevu mwanao.
Sasa Shemtoi, mimi unanionea bure tu mjomba, kwa sababu ulishaniaminisha kwamba kaka huyu leo afisa ushauri anaenda kukaa. Sasa mimi baada ya kusikia hivyo, basi nikaamua nifunge goli kwa nje na funguo nikaichepa dozi, kwa kuwa naamini kabisa kwamba Chizi Upwiru anaenda kukanya mtu huko ndani. Sasa mimi nilivyokuwa nasikia zile sauti, mjomba nifungulie huku mwenzako kinyesi kinatoka, nilikuwa nashindwa kufanya namna yoyote kwa sababu tayari funguo nishaimeza. Vipi lakini mjomba, si uko sawa? Kwani kuna shida?
Hakuna shida, unyama tu. Ingia ndani, zamu yako.
We, labda niwe tutufyele alijawahi kutokea. Mtu umetoka ndani jicho lekundu, jicho nyanya, alafu unaniambia mimi niingie. We, sikanyagi mjomba.
Sasa kama unaelewa show inayoendelea, kausha usinishemesheme. Sio unaanza ngwengwe ngwengwe kama unatakuntaku. Tulia mjomba. Nina maumivu kibao hapa, usitaki niamalizie kwako.
Ah, shega, nimekuelewa anko.
Sasa mabwana, mmeuonaje kwanza ushauri?
Kwenye kishundu chako.
Tumeuona kwenye kishundu. Mmeuona wapi?
Kwenye kishundu chako mjomba.
Kishundu. Kanga, Rubeta na Omali. Mwazidi kuntia hasira tu nyie vijana. Niwarudishe tena kwa mshauri, si ndio?
Ah, thubutu.
Nani arudi kule?
We Ashura nini, achana na sisi.
Sitaki. Sasa nadhani mmejifunza kitu hapa kwamba siye twaweza kuwafanyia umafia na mkatulia tuli, msitufanye chochote. Mmejifunza si ndio?
Tukaushie blaza.
Sasa nasemaje? Nyie mwatakiwa kuondoka, mkiendelea kubaki hapa siye twawafanyia ukatili zaidi.
Sisi tuondoke hapa selo? Hilo swala haliwezekani mjomba, bado hamjatuweza. Sisi hapa tumepapenda, hatuondoki. Au vipi Shemtoi?
Hatuondoki, tumepapenda.
Tumepapenda.
Karibu baba. Vipi, ana shida gani binti yako? Maana anaonekana bado binti mdogo kabisa.
Huyo bwana sauti ya Jaiva imemtofyola ubongo wa kati. Yaani huyo nyumbani vurugu, hatulali, hatushindi, hatuli kwa amani. Huyo binti ni msumbufu kweli kweli, usimwone hivyo. Ndio maana nimeamua kumleta hapa. Yaani yeye halali, hashindi hali bila kuisikia sauti ya Jaiva. Sasa sisi hiyo sauti twaitoa wapi?
Toba, toba rasuli, mtihani mwingine huu jamani. Huyu binti mbona ameharibika mapema hivi? Yaani hiyo sauti ya Jaiva ndio imemvuruga akili kiasi kwamba hali halali bila kuisikia hiyo sauti. Ngoja sisi akae huku selo tumnyooshe. Na hisi hiyo ni saikolojia tu. Baba usijali, toa shaka kabisa. Umemleta sehemu salama mwanao na tunakuhakikishia atakuwa sawa kabisa. Hiyo sauti ya Jaiva mwisho itaishia hapa hapa. Atarudi nyumbani akiwa vizuri kabisa, wala hata kusumbua tena.
Basi mimi niwatakie kila laheri na waachie kijana wangu, nadhani yupo katika mikono salama.
Nauliza nani jina lako? Wewe tuliza kipentuko hicho. Hakuna mwenye sauti ya Jaiva hapa, ushakabidhiwa kwetu. Fuata taratibu za hapa. Utakaa selo, hiyo sauti ya Jaiva mwisho hapa. Utanyoka tu nakwambia. Kwanza ngoja niende nikupeleke ukajitambulishe kwa mababu wenzio. Nauliza nani jina lako? Yaani leo umefeli sana mwanangu. Umeshindwa hata kunisaidia. Unasikia kabisa mimi natia kelele. Kwa nini umeje funguo mapema mjomba? Unafunga goli kwa nje, funguo unakaa nayo kwanza. Unashikilizia milio. Sasa umeona? Na isinge kuwa mimi jitihada zangu za kutia kelele. Sidhani mule ndani ule jamaa angenimwaga ubongo yule.
Sasa tusilaumiane mjomba, tusharudi selo, tutulize kishundu. Hapa tunapataka na hatuwezi kuondoka. Kama tumekosea basi hamna shida, tujipange tu ili lolote lingine litakalokuja tunapambana nalo kimangumangu. Au vipi mjomba?
Vipike, we ashura tu unajikosha. Kama kweli unajikubali, ungeingia ndani na wewe ucheche naye. Mbona umekataa?
Hivi wewe Shemto unanitaka? We ile mitufyulo unajua mimi nilikuwa sisikii pale nje.
Ndio maana nakwambia kwa utaratibu mjomba, we hapo ashura tu.
Ushatenguliwa kizazi, tulia. Mimi na we nani ya shula dogo?
Mimi najiita Jemedari Shemtoi kwa sababu nimeshubutu kuingia kwenye uwanja wa vita na nimerudi nikiwa salama salimini. Ashura Kipalangoto ameishia nje, amekataa hata kuingia ndani. Hai wakaka, mi hapa naitwa Zuena, nimeelekezwa nije hapa nijitambulishe kwenu.
Mama mbunyeto nyeupe pe.
Toba, shupu imefia nyumbani kwa muuza mbuzi. Mimi hapa naitwa Shemtoi Henshamboi kwa hii shelo, na huyo hapo anaitwa Kitundu Kipalangoto, hana lolote, bwabwa tu huyo, hana hata upwiru.
Demu, unaona kadogo kalivyokuwa na bwi kaka, kashali mind futa hivi. Sasa nani kamwambia nitambulishe? Ananishobokea huyu. Mimi ndo superstar wa hii selo mjomba. Mimi naitwa Kitundu Gentleman, king of all beautiful women in the world.
Kunyangishi, uongo huo.
Uongo wapi? We demsi upo. Muda utaongea, utajionea mwenyewe. Mimi ndo handsome boy wa hii selo.
Hamida tu huyo. Nyie, hebu tulieni kwanza. Hizo swaga za uhandsome boy mi mwenzenu hata sizielewi. Kitu ambacho kinanivuruga kisaikolojia kimefanya hadi baba yangu anilete hapa ni sauti ya Jaiva. Yaani ukinitolea hiyo sauti mimi mwenzako unanivuruga kisaikolojia. Hivyo nitaomba mjitambulishe kwa sauti ya Jaiva. Naanza na we Kipara. Nani jina lako?
Mi hapa naitwa Kitundu, lakini kwa sauti ya Jaiva naichapa hivi. Ni kama la miguu Jaiva. Ni kama la miguu striker. Ni kama la miguu coach.
Mama, naona kama unakuja. Hebu ichape tena. Nauliza nani jina lako?
Ni kama la miguu Jaiva. Ni kama la miguu striker. Ni kama la miguu coach.
Bwabwa tu huyo hanizidi. Niulize na mimi nikuchapie. Sawa, zamu yako Visharubu. Halafu ukimaliza kuipiga wewe ndo nitakompea sasa nani ananifaa kati yenu. Nauliza nani jina lako? Yaani weke sauti vizuri. Ni kama la miguu Jaiva. Ni kama la miguu kochi. Mbona inakuja nyembamba? Ni kama la miguu kochi. Toba, nishachafua kagopanti tayari. Hii huyu nyie, kama hiyo sauti tu ya Jaiva imekuchapa kwenye kishundu, hayo mambo mengine utayaweza?
Mimi hapa mlemavu wa shauti,
Na kuuliza, hiyo sauti imekushinda, mambo mengine utayaweza?
mimi nayaweza.
Hayawezi Hamida huyu. Kama sauti ya Jaiva tu kashinda kuitolea mdomoni, anaitolea kwenye kishundu.
Ha, kulaleki walahi. Kitundu unanitaka eh?
Kwa shepu gani uliokuwa nayo nkutake Shemtoi?
Komwe kama saitimila ya bajaji. Demu, hebu achana naye huyo.
Tuletee majibu, unamtaka nani? Hii chogo. Sasa unadhani hata nikitoa hayo majibu nitakuchagua?
Ndiyo.
Kwa sauti gani? Siwezi kukuchagua. Sauti yenyewe ile kama umefyatika kipande cha nondo kwenye futa. Wala hii sikutaki.
Utanitaka tu mimi chizi upwiru. Hutaki unataka.
Mnanikazia tu. Sauti mbona ipo? Ni kama la miguu Jaiva. Ni kama la miguu kochi. Sasa msauti wote huo. Nyie mnataka mimi nitoe sauti gani? Ya njiwa? Sauti ya kwangu mimi unyama tu kuliko hata ya Kitundu. Awe. Awe. Sauti hiyo. Nyo, linakaza sauti kama chula kabanwa na cha mnene. Sikutaki. Nadhani majibu yashapatikana. Na kutaka wewe Kipalangoto, mwenye sauti ya Jaiva. Na kuuliza we Kipalangoto, nani jina lako?
Ni kama la miguu Jaiva, ni kama la miguu kochi, ni kama la miguu striker.
Mama, we visharubu umemsikia kidume huyo? Huyo kidume au Aisha Midienko? Hana lolote tu. Aisha huyo. Aisha cheusi.
Shemtoye, Aisha Midienko ni shangazi yako, mzabibi yako, baba mdogo, kilozi mwenzako, shangazi wa ifi yako, katika ukoo wa bibi yako mkubwa, ukoo wenu mzima, ila sio mimi Kipalangoto. Uniache we dogo.
Hi, baby jamani, huko unakoelekea sasa unabwabwaja. Shangazi yake wa bibi yake wa wifi yake ndo nani huyo? Hebu tuliza jazba. Mimi ili mradi tu nishamwambia kwamba nakutaka wewe, yeye simtaki. Haijalishi wewe Aisha Midienko au nani, nimekutaka.
Ila hilo jina la Aisha Midienko mimi sijalikubali. Ila ndo hivyo tena baby, ushasema. Shemtoi, niite tu vyovyote vile, ili mradi mbunye tu ishanielewa. Shega.
Aisha Midienko huyo. Aisha Midienko cheusi Kipalangoto. Haya, we hapo si unajifanya unamtaka huyo? Sasa ngoja nikupe siri moja ambayo huijui. Huyo bwana kizazi hana. Haya, Aisha Midienko hana kizazi. Ka we Black America we Kipalangoto we. Eti we hapo una kizazi?
Kizazi, kizazi nacho dogo, anataka kunizibia riski. Mi nacho, nayo sauti ya Jaiva, pia nacho kizazi.
Kizazi hana huyo.
Ndiyo sina sasa, wewe unasemaje Shemtoi? Nacho bwana.
Haijalishi uwe unacho hauna, ila mi hapa nimekupenda na nimekupenda wewe kwa sababu ya sauti ya Jaiva. Mi mwenyewe mbona na UTI sugu, lakini nimekupenda hivyo hivyo.
Una nini?
Na UTI sugu.
Gonjwa la futa hilo. Shemtoi nakuachia dem, chukua huyu.
Huyo wako. Hivi kumbe wewe hapo kaka bwabwa eh? Anichukue vipi wakati mimi nakupenda wewe? Na ushanionjesha. Nimeisikia sauti ya Jaiva. Hatoki mtu hapa nakutaka.
Sasa Zuena, wewe utaishi vipi na mtu ambaye hana kizazi? Mimi nishakwambia sina kizazi. Naogopa UTI mimi. Shemtoi huyo hapo.
We, huyo wa kwako.
Acha utani bwana Shemtoi. Zuena type yako mnaendana wote weupe.
Kitundu, hebu tuishi hapo kwenye sauti ya Jaiva. Hayo mambo ya kizazi weka pembeni. Mimi ninachokitaka kwako ni sauti ya Jaiva tu. Hayo mengine wala sijali. Uwe nacho huna na kutaka.
Alafu edemu usinilazimishe. Mimi nishakwambia sikutaki, achana na mimi.
Umechelewa sana kaka. Nishaisikia sauti ya Jaiva kutoka kwako. Ushanivuruga. Siwezi kuachana na wewe. Kitundu, anko, nikuachie goli ucheze naye.
Abe, We niache we Shemtoi. Nicheze nini? We unaona kabisa mtu katofyoka na UTI sugu. Unataka mimi nitofyoke kizazi? Mi hapa sichezi, labda nicheze yope. We binti, mimi sijakuelewa. Sina sauti ya Jaiva kwanza mimi.
We mkaka, unajua mimi mwenzako chizi, chizi masauti ya Jaiva, nimevurugwa kabisa. Hadi inafika mahali Dingi ananileta huku. Maana yake ni kwamba nimekichafua sana nyumbani. Sisikii wala siambiliki bila sauti ya Jaiva. Leo nakuja kuisikia kwako. Hivi unadhani nitakuacha? Sikuachi, tutakufa wote we Kipalangoto.
Hiyo sauti mimi mwenzako hata sina. Nilikuwa nakuigizia tu, mimi sina sauti ya Jaiva. Mimi na sauti ya Jaiva wapi na wapi? Huyo Shemtoi ndo gwiji.
Hii mtazameni huyu Aisha Gwedegwede. Mimi tena na sauti ya Jaiva. Wewe si ndio ulikuwa unasema mimi naitolea kwenye kishundu? Wewe ndo gwiji. We binti, huyo ndo Jaiva wa hii shelo. Komaa naye. We mkaka, mimi na wewe mpaka kiama. Yule mwenzako mimi namsikia kabisa. Hata ongea yake kama katufuliwa kipembe mnato. Hiyo sauti hana. Sauti nimeisikia kwako na mimi tayari nisha fall in love na wewe. Nakutaka we kaka, nakutaka.
Siwezi kufanya uasherati.
Mimi hapa nimeokoka. Ni maana nilipo kuna wengine wanapata amani. E Mungu Baba uliye mbinguni, kemea mapepo. We binti, toka mbele yangu.
Mimi niko tayari, unipindule kiuno, unifanye chochote kile, lakini mi hapa siondoki. We kaka, ndo nishakupata hivyo, chaguo langu la moyo. Usinitolee macho, fungua geti niingie ndani. We kaka mwingine visharubu, njoo nifungulie geti. Kitundu, kwani shida iko wapi mjomba? Fungulia mbunye toingie ndani, UTI inatibika. Kichwa chako chenyewe ajuma tosha.
Oya nyie mabwabwa, mnataka niongee hadi Kibantu ndo mnielewe? Mi nishawaambia siwezi kufanya uasherati, nimeokoka. Shakala bababa sheta la mapepo ya UTI sugu, futika mbele yangu, fyatuka we binti.
Afande, kaletwa binti mwingine hapa, anaitwa Chizima Sauti, kavurugwa na sauti ya Jaiva. Yaani huyo mwenzako bila sauti ya Jaiva hatulii. Halala, kwa hiyo huyo binti shida ni sauti tu. Yani huyo shida ni sauti tu, zile sauti bezi za kunguruma zile. Sijui ni kama la miguu Jaiva, ni kama la miguu kochi, si unaisikiaga hiyo? Yaani ni sauti fulani hivi, unaunguruma kama chula mwenye upwiru. Sasa hiyo hata mie mbona naiweza? Kweli, hebu nichapie, maana mie mwenyewe naitakaga hiyo. Iyo niuliza nani jina lako, mi nakujibu ni kama la miguu Jaiva, ni kama la miguu kochi. Si hiyo hapo? Ndo nini sasa hicho? Kama una kipembe mnato? Nilitaka nishangae, Wapemba na sauti ya Jaiva wapi na wapi?
We dada, ulinisikiliza vibaya. Mi sauti yangu kama ya Wema Sepetu tu. Mi mbona Wema tu, Wema cheusi.
Hapana, we kaka, nani jina lako? Ni kama la miguu Jaiva, ni kama la miguu kochi, ni kama la miguu striker. Ha, sio kweli. We kaka unaniigizia. Mwanzoni nimesikia sauti hapa vizuri kabisa. Saizi unajifanya una sauti za njiwa. Sitaki. We kaka, naitaka sauti yangu mie.
Aku, mi mwenzako Ashura tu. Sina hata sauti ya Jaiva. We kishozi, unataka kujiingiza kwenye kundi la ninga, utachanika mabawa eh?
Kwa hiyo unaniletea na pigo za Isha Mashauzi kabisa, si ndio?
Mbele ya UTI sugu niko tayari kuzifyodoga za Isha Mashauzi. Nitazifyodoga mpaka uniamini kwamba mimi sina hiyo sauti ya Jaiva. Kama hiyo hujaitaka, ngoja nikupe nyingine. Halo, unajifanya cheupe, kumbe umejichubua. Sugu zimekutawala mwili mzima hadi kwenye futa.
Na vidole vyake vya miguu vimechanua kama mizizi ya bangi. Nyie mafala, mbona mnanichamba? Mi hapa sijajichubua, hii rangi yangu ya asili, natural beauty. Mpo. Halafu huyu anayesema mimi hapa miguu yangu vidole vimechanua kama mizizi ya bangi, umeniona wapi? Unantaka we kaka?
Akutake nani we bwabwa? Nywele zenyewe umetia bleach hizo kama umechapwa sindano ya kisonono.
Mayo, kwani we kaka unajikuta nani? Na sura yako mtumbwiko hiyo, nishachoka kukubembeleza. Sura yenyewe mbaya hiyo. Kaka jeusi, upara, kichwa kimebinuka kama mfuko wa kizazi cha tembo. Mfuko wa kizazi cha tembo. Kwa hiyo kwa ujumla hapo tunaweza kusema kwamba kizazi cha tembo kimehamia kichwani mwa Kitundu.
We niache.
Basi kama uitaki hiyo mjomba, tuseme hivi kwamba futa la tembo lipo kichwani mwa Kitundu.
We na mtoi kausha, unabwabwaja tu we Fatuma nini we? Wasikia we binti. Mi hapa nishakwambia kwamba sikuelewi na sauti ya Jaiva kama nilivyokuelekeza sina, niache. Kwanza we binti unaonekana hujalitunza machepele.
Sijalitunza nini?
Unajifanya huelewi, futa hujalitunza hilo.
Hapana, nimelitunza.
Unataka kumleta nani kati? Lishatufyuliwa hilo.
Imetevyengwa hiyo. Haijatevyengwa, niacheni. Imetevyengwa. Mnaitaka eh? Na kwa taarifa yenu tayari nishachachuka. Nimeona kabisa hakuna mwanaume wa taipu yangu hapa. Nyie wote ni mabwabwa tu kwangu. Kunyangishi analeta dharau. Kitundu, chukua mbunye toingiza ndani nifungie geti kwa nje. Nimchezeshe. Haiwezekani alete dharau mbele ya Chizi Upwiru. Mimi mwenzake siangalii UTI na itofyeka tu. Uitofyekea nani? We bwabwa kweli mimi napenya hapa mtia mnyo.
Manina kapenya.
Kapenya we bwabwa unashindwa kukamata mbunye.
Avushe mtoto usinifokee.
We bwabwa unashindwaje kumleta kati demu?
Hasa mimi ningefanya nini wakati demu kakimbia mbio?
Yaani we mamu cheupe kabisa we.
Niache miewe.
Nikuache nini umezingua Hamida we?
We pila, hasa unatakaje we?
Tucheze.
Kwa namna ulivyonisimulia afande, hao wanahitajika kufanyiwa vipimo vya akili na si vinginevyo.
Mama, samahani daktari, hiyo sauti inatokea wapi?
Sauti? Sauti gani tena? Tunazungumza wawili hapa, hakuna mtu mwingine zaidi ya mimi na wewe.
Mame, sauti hiyo baba. Which country is this?
Afande, uko sawa kweli au kuna shida?
Hebu jiongeze basi we daktari, hiyo sauti mimi mwenzako imenivuruga, nimeshachanganyikiwa.
Umekuja kuripoti tatizo, lakini we mwenyewe pia unaonekana uko sawa. Haiwezekani uanze kunitamani mimi wakati nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia. We afande, hizo akili zimetufyuka tayari, si ndio?
Yaani hapo ndo unanifokea daktari. Mbona pambe? Nahisi kama unanibembeleza.
Wewe utakuwa umevurugwa, hauko sawa. Sasa mimi nikueleze tu, nikiwaga kazini na kuwa serious, sina hata upwiru.
Niko tayari kusubiri hadi muda wa kazi uishe. Nishali mind futa hivyo.
Hauna changamoto nyingine ni kuruhusu uondoke?
Hakuna nyingine zaidi ya mitevyengo tu dokta.
Okay, sawa, mimi nikuruhusu uondoke kama nilivyokuelekeza. Utawaleta hao mabwana hapa hospitali tuwapime akili.
Kwa hiyo dokta, futa vipi?
Futa?
Futa dokta. Wale vichaa wenu wamenishinda tabia. Siwezi kuishi na watu mabwabwa kama wale. Nitafutieni sehemu nyingine nikae. Halala, hivi wewe ndo nimesikia kwamba sauti ya Jaiva imekutofyola ubongo wakate. Ni wewe?
Ndio mimi.
Sasa mbona binti mrembo hivyo?
Mi ugonjwa wangu sauti tu.
Mi hapa naiweza hiyo sauti. Kama nikipiga vipi, twaweza cheza. Sawa, nichapie, mimi mwenzako ndo udhaifu wangu huo. Ukiweza, hakika tena nitakuwa nakufuata kila kona kama kia la mamba. Haya, nauliza nani jina lako? Ni kama la miguu Jaiva. Ni kama la miguu kochi.
Hebu subiri kwanza.
Kwani vipi?
Nataka sauti ya Jaiva.
Si hiyo naichapa.
Hiyo ni kama la miguu ya bibi yako labda.